Nikahisi kama mtu anafungua mlango anataka kuingia ndani. Nilikuwa kitandani, nilikuwa najiandaa nikaoge, maana chumbani kwangu kuna choo kule kule. Sasa nataka nikaoge, nishavua blouse. Sasa nikasikia kama mtu anakuja. Nikaa nasikilizia, maana naona mtu anatembea anakuja chumbani. Sasa nikachukua lile shuka ambalo nilikuwa nimejifunika nikajitupia, nilikuwa najiandaa niende kazini. Namuona anapiga pazia la chumbani anaingia.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Mbengo TV, Instagram pia ni Mbengo TV. Karibu sana. Leo niko maeneo ya Tabata Kinyerezi. Nimekuja kupiga story na mmoja kati ya mwanadada ambaye amepitia moja kati ya changamoto kubwa sana kwenye maisha yake, na ni moja kati ya changamoto ambayo ameipitiwa akiwa katika nyumba za kupanga. Ni changamoto gani na kwa nini imetokea hivyo, atatuelezea. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye page yetu. Instagram ni Mbengo, mimi ni Mziwanda. Twende tukapiga naye story. Anaitwa Dada Hidaya kutoka maeneo ya Kinyerezi. Nyumba ya kupanga imezua matatizo na imemfanya Hidaya aishi kwenye wakati mgumu. Nini ambacho kilimkuta? Basi ungana na mimi utapata story kamili. Nipo na Dada Hidaya hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Sawa, mtu ambaye anaitazama Mbengo TV anatamani kufahamu unaitwa nani, ni mkazi wa wapi, ni mzaliwa wa wapi?
Mimi naitwa Hidaya, nimezaliwa Arusha, lakini familia yangu inatoka Kondoa, mkoa wa Dodoma. Nilipata changamoto hapo katikati ya baba mwenye nyumba.
Sawa, kabla tujaenda kwenye changamoto ambayo umeipitia, umekuja Dar es Salaam una muda gani?
Dar es Salaam nina muda kidogo na miaka 9 sasa. Nilikuwa nimeolewa, nikawa naishi na mume wangu. Nimeishi miaka 9. Na miaka 13 sasa, nimekumbuka. Kwenye hapana, sasa hivi sina ndoa.
Okay, yani wakati unaishi na mume wako.
Kati naishi na mume wangu niliishi naye miaka 10. Mwaka wa 11 na nikawa tayari nimeshazaa watoto.
Wangapi?
Nina watoto 4 sasa. Niliolewa na mume wangu, tumeishi hapa miaka 10, hapa hapa Kinyerezi. Lakini naye aliniacha huko kwenye nyumba za kupanga. Sasa baada ya hapo mume wangu mimi alipata ajali nikiwa mjamzito wa mtoto wa 4, akawa amefariki. Kwa hiyo nikabaki peke yangu na watoto wangu 4. Na watoto watatu wa kike, wa kiume mmoja.
Watoto wana umri gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi mkubwa ana miaka 14 kasoro. Huyu wa mwisho ambao hajamuona babake ana miaka 4.
Sawa, umesema mume wako alipata ajali. Ilikuwaje ajali ya mume wako ikatokea mwisho wa siku kapelekea wewe kutokuonana naye kupelekea kifo chake
Mume wangu mimi alikuwa anafanya kazi kule Mwendo Kasi, kusema hivi kule Jangwani. Alikuwa ni anaosha magari. Sasa bahati mbaya siku akiwa kazini akasema alikuwa hajisikii vizuri anasema. Sasa akiwa kwa jinsi nilivyoambiwa tukio lilivyokuwa kwamba alikuwa amekaa chini amepumzika, dereva akaja akatoa gari.
bila yeye kufahamu? Bila dereva kufahamu kama kuna mtu.
Ndio kwa maelezo yao kwamba kujua kama kuna mtu, ila baadaye alihisi kama amepandia kitu. Kuja kuangalia chini akakuta ni amempandia mume wangu. Kwa hiyo mume wangu pale pale alifariki. Baadaye hapo alimpeleka Muhimbili kwa sababu alikuwa shift ya usiku. Asubuhi tukapigwa simu, basi tukafuata mwili Muhimbili, na kesho yake tulisafirisha na yeye kwao ni Kondoa,
Mkasafirisha mwili mpaka
mpaka Kondoa.
Kitu gani ambacho unakimisi sana kwa marehemu mume wako?
Na mimi si vitu vingi tena sana, sababu yule ni mume wangu. Tulikuwa hata kama tuna maisha magumu, lakini hayafiki kama yanayoishi sasa hivi. Sababu sasa hivi kila kitu ni mimi. Mtoto ameumwa, nitapigiwa simu, mwanao anaumwa, nirushe hela.
Kodi kama hii tulikuwa sisi tunaweza, mimi naweza nikapata 200 na yeye akapata 500. Kwa hiyo tukawa tukichanganya inaenda. Lakini sasa hivi ina changamoto kubwa. Sipendi kuongelea sana maana nashindwa kujikaza. Kweli.
Pole sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia.
Inshallah, amina.
Changamoto gani ambazo unazipitia wewe kutokuwa na mume
Napitia changamoto nyingi kama hizi za kukosa mume, malezi ya watoto, kulea peke yangu. Na changamoto kubwa tena iliyonifanya nikaguswa sana sana ni hii ya nyumba. Maana aliniacha kwenye nyumba ya kupanga. Baada hapo ile nyumba nilitoka. Nikawa sijapenda yale mazingira pale. Nikawa nimepanga sehemu nyingine. Sasa nilivyopanga pale, huyo baba sasa,
ambaye ni baba mwenye nyumba?
baba mwenye nyumba, siku nahamia pale kwake nililipa kodi ya miezi 4. Lakini baada ya hapo yule baba akiwa ananisumbua mara kwa mara,
Yaani anakusumbua kivipi?
anataka pesa. Akaniambia hela ya kodi. Na mimi nikahisi labda kwa sababu nilitoa kodi ya miezi 4, labda ndo sababu ananipigia pigia mara kwa mara. Kwa hiyo akawa anauliza hela. Nikamwambia kwa sasa hivi mimi hela ya miezi 6 sina, ila hiyo 4, hiyo miwili sitokuwa nayo.
Na kodi ulikuwa unalipa shilingi ngapi
Kodi nilikuwa nalipa 90,000 kwa mwezi.
kwa mwezi? Ilikuwa ni chumba na sebule ama ni chumba
Ni chumba na sebule na choo chake. Sasa baada ya hapo yule baba tulikuwa tunapigiana simu, anasumbua anataka kodi. Siku yake akaniambia hela yako imeisha. Ilikuwa imefikisha miezi kama 3. Akaniambia hela imeisha. Nikamwambia hela mbona bado? Akaniambia imeisha. Siku hiyo nikapigiwa simu kutoka serikali za mitaa za Segerea, kwa sababu baba mwenye nyumba anaishi huko. Akanipigia akaniambia Hidaya unahitajika ofisini. Nikamwambia sawa, nitakuja. Kesho yake nikaenda ofisini nikamkuta mke wake. Sasa wakaniuliza unamfahamu huyu? Nikamwambia ndio, kuna siku alishawahi kuja pale nyumbani na akajitambulisha kwamba ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo namfahamu. Wakaniambia sasa Hidaya, mwenye nyumba anasema anakudai. Nikamwambia hapana, sio kweli, bado kodi yangu haijaisha. Inaisha tarehe 30 mwezi wa pili. Umeona? Wakaniambia ule mwezi nilikuwa nimeenda ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Akaambiwa huyu bado mpaka mwezi wa pili. Kwa hiyo wakati tumepigana mahesabu pale katika ile hela nilikuwa nimempa yule baba. Imefika tarehe mwezi wa 3. Nikasema kwa sababu ishakuwa na utata, ngoja nipeleke hela pale pale nilipoitwa. Nikaenda pale serikali za mitaa nikampa ile hela kodi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo nikawa sina hela ya kulipa zaidi. Nipa mwezi mmoja. Baada ya hapo nikaendelea kukaa. Mwezi wa 4 nikawa nimemtumia mke wake, kwa sababu mke wake akawa ananipigia pigia simu. Kwanza kabla ya hapo, wakati nilivyompa, kesho yake akanipigia simu. We mjinga, hela yako ile hela umelipa deni. Nikamwambia deni gani? Mbona tulishapiga mahesabu pale tumemaliza. Akaniambia ndio hivyo. Akakaa kama wiki akawa ananipigia simu hivyo hivyo, anataka hela yake. Siku hiyo nikaitwa tena serikali za mitaa. Nilipofika kule akasema, wakanipigia, ilikuwa Ramadhani ya mwezi wa 4. Akaniambia Hidaya unaitwa. Nikamwambia sasa mbona mnanisumbua? Si tulishapiga mahesabu. Akasema wewe njoo tu tuweke sawa, kwa sababu alikuwa ni mke wake. Labda leo yeye akija mwenyewe ataelewa mazungumzo jinsi tu, kwa sababu yule alivyopeleka habari hatujui. Nikamwambia basi sawa. Basi ikafika muda mimi nikaenda kesho yake. Nilipofika kule akaja tena mke wake. Nikamwambia jamani, mbona kama tutarudia yale yale, naomba aje mwenyewe niliompa pesa yangu. Akaniambia atakuja. Basi mimi mwezi wa 4 ukawa ushafika, mimi nikamtumia hela. Tarehe 1 nikamtumia mke wake. Maana ndo alikuwa anajaribu na yeye kunipigia, maana mke wake, maana anipigie mume wake, maana anipigie yeye. Nikawa nimemtumia mke wake. Sasa mwezi wa 4 huo huo ndani ya Ramadhani inaishia mwishoni. Basi siku hiyo akaja nyumbani, ilikuwa tarehe 9.
Wakati huo tayari wewe umeshatoa hela.
Nishatoa hela. Tarehe 9 akawa amekuja. Akaja nyumbani. Sasa ni mimi nilipatiwa changamoto kipindi hichi mume wangu alikuwa hayupo.
Sababu watoto wangu wa mwisho walikuwa bado ni wadogo kidogo. Nilikuwa siwezi kwa sababu mimi shughuli zangu kama hizi, sometimes narudi usiku, watoto peke yao nyumbani. Kwa mama yangu akaniomba anisaidie kwanza watoto wa kuokoa kidogo, alafu niwachukue watoto wangu. Basi sasa mtoto wangu mkubwa alikuwa anaumwa, kwa hiyo hata shule alikuwa haendi. Sasa nikasema ngoja nijipange niende nikamuone hali yake. Basi ni siku hiyo niko hapa hapa kazini, nilikuwa na wadada nilikuwa nao hapa wawili. Nikamwambia naombeni mbaki hapa, naomba niende mjini nikakata tiketi, kesho nataka nisafiri nikamuone Hadija. Basi nikiwa njiani kwanza nilienda nyumbani, kuna kiasi cha pesa nilikuwa nakisubiria cha mchezo. Kwa ile hela nilivyoipewa nikamwambia jamani, safari sasa imeiva, hela nishapata. Nikamwambia niende nyumbani nikajiandae kesho nikakate tiketi sasa hivi kesho niondoke. Basi nikaenda nyumbani nikajiandaa, nikamaliza, nikaweka kuna hela ambayo nilikuwa nimepewa sasa. Katika ile hela nilichukua 50,000. Ile ilikuwa 400,000.
Hela ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nikachukua 50,000. Nikaweka kwenye dressing table chumbani kwangu. Mimi nikafunga mlango nikaondoka. Nilipofika huko nishakata tiketi narudi. Nikapigwa simu na jirani yangu. Msichana wa jirani yangu wa pembeni. Akanambia baba mwenye nyumba yako kaja. Kaja kufanya nini? Akasema kavunja mlango, kaingia ndani katoka. Unaona? Alivyotoka nikamwambia amefanya nini? Akasema hakuna, tujui alichokifanya, ila kaingia kavunja kaondoka zake. Kaambia basi sawa. Mimi navyorudi nikapitia pale. Nilipofika kwanza kabla ya kutoka, simu yangu kubwa ya Samsung. Sasa niliona haina chaji, yani natembea nayo. Ngoja nitembee, kuna kisimu kadogo kalikuwepo pale ndani. Nikaweka line, nikaweka ile simu chaji, nikasema naenda tu mjini mara moja narudi. Ili kesho ijaye hata nikiwa safarini. Sasa narudi naona chaji inaning'inia pale kwenye dressing table. Baada ya kufika pale mimi nikaenda kwa mjumbe. Nikaenda kwa mjumbe, nikarudi mjumbe nikaja naye pale, alikuwa yeye anaumwa sana yule baba alifanywa operation. Akasema ila mwanangu waga nasaidiana naye kwenye kazi hizi za ujumbe, nenda akakusaidie ili swala lako. Basi fika pale akampa maelekezo yule mtoto, kafika pale kaangalia tukio, nikaingia ndani, kakuta chaji yangu simu ya ina chaji inaning'inia kwenye chaji. Chaji simu hamna ila kuna chaji tu. Nikaingia chumbani pale nilipokuwa nimeweka hela, hakuna pesa.
Ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi umeiweka?
350,000. Basi mimi nikaondoka. Akaniambia mjumbe nenda sasa polisi kwa sababu ni usiku sasa saa 1 hivi. Nikaenda polisi, polisi nikapewa arabi. Nikamwambia lakini arabi mmenipa, lakini mimi sitaweza kufanya nini? Kushughulika na hii kesi kesho yake kwa sababu nasafiri, mwanangu anaumwa, lazima nikamuone kwa sababu nishakata na tiketi, siwezi kuahirisha. Afu ni saa 2, siwezi kwenda tena huko kwenda kuahirisha safari. Basi wakaniambia sawa. Ule mlango jinsi alikuwa ameuvunja, hii milango yetu ya Uswahilini somi vitasa vyake, yani watu ukishika hivi kwa nguvu, yani kama una hasira unaufungua. Basi alafu akatoa na baba. Kwa hiyo mlango aliusukuma tu ile nani kikaning'inia vile vile nafungua, yani kama imesukumwa tu. Na baba za mkono akawa ametoa. Kwa hiyo mimi nilivyorudi nikaufungua ule mlango vizuri, nikaurudisha vizuri, nikafunga na zile baadhi nikawa nimeubeba beba hivyo. Nikamwambia jamani, mtakuwa mnaniangalizia mimi, ngoja niende nyumbani kesho yake. Mimi nikaondoka. Asubuhi saa 12 ananipigia simu. Wewe umeona nilichokifanya huko kwako? Nikamwambia kufanya vizuri, kwa nini umefanya hivyo? Una nyumba wewe? Wewe una nyumba. Mimi pale ni kwangu, naweza kufanya ninachotaka. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka. Niko kwenye gari hapo. Saa 6 mchana ninavyoambiwa sasa mimi niko safarini. Nikaambiwa kaja, nikatumiwa message tena na yule dada alionitumia message. Kaja leo, kaja na fundi anajenga ukuta. Kaja kafanya kama alivyofanya jana. Kasukuma ule mlango, nanili, yani sasa baada ya kuwa ameweka ule ukuta nilivyokuja kuvunja ndo najua. Kaja kasukuma mlango, kaeka kochi kwa ndani. Kwa ule mlango alivyokuwa uko wazi, yeye akapata uwanja wa kujenga nini? Tofali mpaka juu. Basi mimi nikaambia sasa kama kajenga subirini nirudi. Basi nilikaa kule kama wiki moja, nikaangalia mtoto anaendelea vizuri, nikasema jamani naomba nirudi, nikachakarika. Nilipofika hapo siku hiyo sina pa kufikia kwa sababu chumba kimefungwa. Najaribu kumpigia simu apokee simu yangu.
Nikabidi niende polisi kesho yake, na yani kuna rafiki yangu mmoja yuko pale chini hapo, kabidi nifikie kwake. Nimefika hapo kesho yake asubuhi, nilivyolala mapema tu nikaamka nikaenda polisi. Nilipofika polisi toa maelezo yangu, wakaniambia sasa itabidi utakapomuona popote pale utuambie, alafu upajue na nyumbani kwake. Kweli mimi nilifanya vile. Kwanza kabla ya kuniambia hivyo akaniambia nenda serikali za mitaa kwanza. Nikatoka nikaenda serikali za mitaa muda ule ule. Akasema nenda labda ataitwa, afungue kwanza huo mlango uingie ndani. Kaenda pale serikali za mitaa. Sasa mimi serikali yangu ya mitaa ni Kinyerezi. Nikasema nisiende kule Segerea labda kuna kitu, ndio maana anaenda sana pale. Ngoja mimi niende ya kwangu kwanza si Kinyerezi, nikaenda kule Kinyerezi. Nafika tu pale akaambia huyu mtu si tumemchoka. Ana kesi za wapangaji nyingi nyingi nyingi. Ana nyumba nyingine huko Zimbili tena. Basi aliponiambia hivyo mimi nikarudi polisi, wakaniandikia barua kwamba kumkataa huyu mtu kwamba nyie naye mtusaidie. Fika pale nikawapa, wakaniambia mtafute mpelelezi pale pale, wakanielekeza mpelelezi ni huyu, nikampata. Basi akaniambia wewe nenda nyumbani hakikisha umemtafuta. Basi kana nimemtafuta sikumpata. Nikapajua na nyumbani kwake, lakini sikupata mafanikio yoyote. Basi mimi nikaa nipo, mara leo polisi, mara kesho nyumbani, kwa sababu sioni mafanikio yoyote, sinazidi kupoteza muda, siku hamna. Pale nilipokuwa nakaa nako pakakawa pana shida, ikabidi niondoke kwa sababu yule mama naye ana mtoto mmoja na ana mume wake, afu chumba ni kimoja. Kwa hiyo ikawa kuna changamoto nazipita, leo nilale hapa, kesho hapa, yani nikatumia muda mrefu sana kwa kweli. Baadaye siku hiyo nikakutana naye. Siku hiyo nimeenda serikali za mitaa tena, inabidi nirudi za Segerea. Maana askari aliniambia nimeshaongea naye kwa simu aje akufungulie. Kwa hiyo nenda kwa mwenyekiti. Alivyoniambia hivyo inabidi niende kwa mwenyekiti. Nifika kwa mwenyekiti, mwenyekiti akampigia simu akasema nakuja kufungua. Hakuja, nilikaa pale siku nzima. Nikaondoka.
Na hapo umekaa siku nzima hauna sehemu ya kukaa.
Sina sehemu ya kukaa na sio siku moja, yani hapo ninavyokuambia hivyo ni kwamba ndio hivyo. Mpaka imekuja kupekea mwafaka kwamba ni zaidi ya wiki, yani nilikaa muda mrefu. Kwa hiyo muda huo ndio hivyo sasa, niko pale kwa yule dada siku zingine, siku nyingine natafuta tu popote pale.
Na muda huo unakaa wapi sasa?
Yani hivyo sina sehemu maalum ya kukaa. Basi siku hiyo nilivyoitwa pale nikaambiwa tena nirudi, mwenyekiti akaniambia rudi tena kesho. Nikarudi tena kesho yake nikakaa pale, akaja mke wake. Kabla ya kuja nikamwambia basi mimi niondoke. Sasa nikawa nimetoka pale Segerea natembea tu. Natembea peke yangu. Nimefika hapo juu hapo. Maana natembea hata sielewi naelekea wapi. Natamani hata usiku uingie tu so, popote pale yani. Basi nimefika hapo nikakutana naye. Kuna sehemu kuna migomba migomba hapo barabarani, mkiwa mnatoka mtaona upande huo. Nikakutana naye kabeba kibegi. Kile kibegi alivyoniona akakifungua. Akasema wewe ndo unanitesa. Utamaliza vihela vyako vyote na mimi huwezi kunifanya chochote. Tena hapa kungekuwa hakuna watu ningekumaliza hapa hapa.
Anakuambia hizo kauli.
Ananiambia hizo kauli.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Nikamwambia kwani mbona unanitesa? Nimekufanyia nini kikubwa? Mbona sijafanya chochote? Akaniambia ndio hivyo. Sasa akawa anaelekea hivi. Nikaa na mimi sasa kama namfuata. Nikampigia na yule askari wangu, nimemuona sasa hivi. Umemuona wapi? Nikamwambia Mbuyuni. Akasema njoeni naye Stakishari. Nikamwambia huyo mtu mmeshamuita. Kuja haji. Mshamtumia barua kama ndo nini, kila kitu mmefanya, kuja haji. Mimi hivi ataweza kuja? Hawezi kuja. Akasema wewe mwambie aje, atakuja. Mje naye. Nikasema sawa. Yule alivyonitishia vile akarudi barabarani. Kulikuwa na gari inakuja akaisimamisha. Sasa watu waliona yale majibishano upande wa pili, tunavyojibishana, afu nikaanza kulia. Sasa nikamwambia mbona unanitesa? Ni nini nilichokufanyia kikubwa? Basi nipe hata vitu vangu mimi nijue naenda wapi kuliko mateso unayonipatia. Basi wale watu walivyoona vile wakasimamisha ile gari aliyorukia. Wakamstopisha. Mbona unafanya hivi we baba? Kuna nini unagombana na huyu dada? Akaambia mimi na wapangaji 30. Nashangaa huyu mdada ananifuatilia fuatilia, kulipa kodi alipi, anakaa tu bure bure. Nikamwambia jamani, mimi sio kwamba nakaa bure. Namlipa kodi yake huyu baba.
Sasa arabi yake hapa lakini akamatwi, ndio hivyo anakimbia polisi haji, serikali za mitaa haji hivyo. Basi wakanambia kidogo nasikia simu inaita. Akanipigia mwenyekiti wa serikali za mitaa za Segerea. Nikamwambia nimekutana naye hapa, akasema wewe achana naye, wewe njoo, rudi tena huku. Basi mimi nikarudi. Nimefika pale namkuta mke wake. Akasema mke wake katumwa, akasema niende nikamfungulie mlango, niweke vitu vyake bond, nichukue vitu vingine vikakae kule kwake. Siku nikipata hela yake nimpelekee. Namuuliza mnanidai? Unadai shilingi ngapi? Mke wake akanambia namdai miezi mitatu. Miezi mitatu eh. Ila wewe andika chochote, kama ni maelezo andika kwamba nitalipa siku fulani. Siku yote ukipata muda uondoke zako kama unajua udaiwi. Kama mimi sidaiwi, mbona inakuwa hivi? Akasema andika tu maelezo au uweke bondi, chagua mawili. Sasa wakanishauri pale, akasema we andika tu. Nikamwambia siwezi kuandika kitu ambacho sijui. Labda kama nikulipia nilipie huu mwezi ambao nahangaika nazurura tu barabarani. Wale wakaniambia si vitu vyako viko ndani. Sasa nikamwambia sasa amefunga mlango, hayo yote asingefunga mimi nisingeacha kumpa hela. Sababu nilijua tu mimi nasafiri naenda kwa mgonjwa, nikirudi nitakuwa nimebaki na balance nitampa. Umeona? Ikashindikana pale. Mimi nikaondoka. Wakasema basi, wakasema kwanza kesho. Mke wake akasema wewe andika ukimaliza kesho nani. Kwanza baadaye akapiga tena simu. Nimegairi nitakuja kesho mwenyewe. Msifanye hivyo. Basi alivyowaambia vile wale wakasikiliza. Akamwambia basi kesho saa ngapi? Akasema saa 4 nitakuja. Nilienda pale kesho nimekaa mpaka jioni hajafika. Baadaye nikampigia yule askari, hajafika tunafanyaje? Akasema basi mimi tufanye juu chini tumkamate tu. Nikamwambia sawa. Siku nimetoka pale kuna migambo aliwapigia simu kule Sakishari, wakawapigia wale vigambo wa Segerea. Kaambiwa huyo mtu mkamate. Sasa baadaye nikaenda nikaongea nao na mimi tena, kuna mmoja hivi nikawa nimemfuata, akaambia usiogope mwanangu, ni mtu mzima hivi kidogo. Akasema basi mimi nitakusaidia leo leo nitamkamata. Basi mimi nikarudi nyumbani, nikarudi tena kwa ule rafiki yangu, nikaenda nikalala. Kesho yake nikaamka. Sasa narudi siku hiyo nikawa natembea, nilienda sijui polisi tena. Yaani tunafanya mawasiliano, yani nazunguka tu mara polisi mara wapi, ndio sehemu yangu ya kuishi. Kula na kula mara moja, yani kila usiku basi.
Asubuhi na mchana ule.
Sili.
Kwa sababu gani?
Maana hata hela nilokuwa naye balance nishaimalizia huko polisi kila siku nauli na nini, kula yenyewe kwa sababu pale sipategemei, kwa najinunulia chakula, kwa hiyo hela nikaa nimemaliza. Ila akiba yangu nilikuwa nayo yote. Basi kesho yake natembea tembea mara tukamuona, nilikuwa na rafiki yangu. Nimekuta hapo yule ni wa kiume. Akanambia bwana, nikamwambia huyo hapo mtu mwenyewe yeye hamjui. Akasema basi hapa hapa tutamkamata. Yule mtu akawa ameingia naye kwenye gari, aliponiona tu mimi akahisi kwamba nitamfuata, akaingia kwenye gari, nani yule naye akaingia kwenye gari. Mimi nikachukua bodaboda, akaambia, akawa ananielekeza tunaenda Segerea. Mimi nikawapigia wale migambo, akamwambia anakuja huko Segerea, kaeni makini. Basi akaniambia sawa, sisi tuelekeze kwa wapi. Yule mtu akaniambia tumeshuka naye Segerea. Alipoona kwamba anafuatiliwa, yule kaka anamfuata yeye, ikabidi anani aingie serikali za mitaa. Alipofika serikali za mitaa, akawa anamtafuta mwenyekiti kama kawaida yake. Mwenyekiti akawa hayupo pale, akamwambia yuko baa ya jirani. Alipofika pale baa ya jirani, akafika akaanza kuwanunulia pombe. Wale nani nao wamefika wakamkamata. Basi akataka aende mwenyekiti huko serikali za mitaa huko polisi. Mwenyekiti akawa amemkataa pale, akawa ameenda. Basi akalala. Kesho yake polisi nikaenda asubuhi. Maana nilivyomfikisha tu kule mimi nikaondoka zangu. Yule askari kaniambia basi kama mmeshamleta, yeye alikuwa ametoka. Mmeshamleta basi nisubirie hapo kwanza kidogo. Akawa amekuja akaniambia basi uende uje kesho asubuhi saa 2. Basi nikaa mpaka saa 2. Kesho yake hiyo kaa saa 2 nikaenda. Akaniambia nimeshaongea naye, nenda nitakupigia simu. Sasa kabla ya pale nikawa namsubiria, alikuwa ameniambia nimetoka. Kamsubiri naona aje. Baadaye nikaingia kule ndani. Nilipoingia ndani nikamkuta yule yule mtuhumiwa Yuko na simu. Akawa anawasiliana, nikajua anamwasiliana na yule yule askari. Akamwambia niko huku chumba cha upelelezi. Akawa amemuelekeza, akawa ameenda. Sasa mimi nilivyowaona vile nikasema ngoja nimfuate kule kule kwa sababu naye mimi nilikuwa namsubiri. Nikaingia kule kule, akamwambia "Hey dada, vipi? Mtu mwenyewe si ndio huyo?" Nikamwambia eh. Akasema basi nenda kakae nje nisubiri. Mimi nikamwacha yeye na yule mtuhumiwa. Basi mimi nikatoka nje. Nimeenda nimekaa huko. Baadaye kidogo akatoka yule. Akaingia kama anaingia stationary anatoka, nikasema mbona anaangalia angalia atakuta ananitafuta. Nikamsogelea, vipi inakuwaje? Akaniuliza tu, hivi unaitwa nani? Nikamwambia Hidaya. Na uliibiwa nini na nini? Nikamwambia nimeibiwa simu na hela. Akasema basi nenda nitakupigia. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka. Imefika saa 9, saa 10 nikampigia, vipi? Akanambia my God. Akanambia haina shida. Saa 10 hiyo tutawasiliana tu, nitakwambia kinachoendelea. Kesho yake akanambia ametoka yule mtu. Ametokaje? Akanambia ametoka, wewe atakuja kukufungulia mlango. Alafu sasa inakuwaje? Kesi iko pale pale, wewe usiogope. Tayari ameshatoka. Atakuja kukufungulia. Nimesubiri ile siku, hamna. Kesho yake akanipigia simu mtu jirani, akanambia mtu kaja, huyu mama kaja hapa amesema upigiwe simu uje hapa ufunguliwe mlango uchukue vitu vyako uondoke. Umeona? Umpe na kodi ya mwezi mmoja. Nikamwambia mimi hela sina, nikampigia yule askari tena. Nikamwambia mbona anakataa? Anasema kwamba nimpe hela kodi mwezi mmoja. Akasema hapana, wewe nenda mwambie akufungulie. Nikamwambia sasa naendaje? Nikaenda tena serikali za mitaa Segerea. Segerea nikamwambia, wakampigia simu, nenda ukafungue. Akasema nitakuja. Hakuja. Nikakaa wiki.
Wakati huo wiki umekaa ukiwa wapi?
Ndio huku nazurua, yani kama ninavyokuambia. Leo niko kwa huyu, kesho niko kwa huyu, hivyo. Basi ili mradi tu kukuche. Kwa tena nikaenda serikali za mitaa huku Kinyerezi. Sasa nikamwambia, siku hiyo tena nikamfuata yule askari. Kaenda tena kule nikamwambia sasa mbona muda umepita? Nimekaa wiki nzima. Sasa kuna jirani zangu wakanisindikiza, akasema basi twende kule. Mmoja wapo ni huyu ambaye alikuwa nani tuliomkamata naye siku ile na mwingine. Tukaa kama watatu. Akasema hebu labda kwa sababu unaenda peke yako, hebu twende leo. Akafika pale, wakamuta yule askari wakamwambia, sasa inakuwaje huyu mtu bado yuko nje mpaka leo? Na ushasema kwamba atakuja kumfungulia, haji kumfungulia. We mwenyewe unafanyaje twende mahakamani? Akasema siwezi kwenda mahakamani, upelelezi hujatokea. Akamwambia sasa kama upelelezi hujakamilika, hujaja kuangalia tukio, hujawahi fanya mahojiano wa huyu dada na huyu mwenye nyumba, hujafanya hivyo. Sasa mwafaka utakuwaje? Akasema mimi nitafanya hivyo. Basi siku hiyo tayari waandishi wa habari wameshakuja wale wa Global pamoja na Tiki. Na hisi sijui waliona ile issue. Kesho yake muda ule tulivyotoka pale jioni akanipigia simu saa 2 usiku. Yule askari akaniambia Hidaya uko wapi? Nikamwambia niko hapa Mbuyuni. Basi nimekaa sasa nao majirani zangu tu nje, nimekaa kule kwao sasa, nimekaa hivi. Akaniambia niko hapa Mbuyuni, akaniambia sawa, akaja na mwenzie. Akaniambia twende kule kwenye tukio. Tulivyofika kule akaanza kunioji mimi. Mashahidi wapo? Nikamwambia wapo. Kama muita kuna jirani yangu, yani kuna jirani yangu mmoja alikuja pale. Alikuwa amekuja tu kwenye chumba cha huyu ni mgeni tuseme, hakai pale. Kama kuja na kama bahati nzuri siku hiyo akawa yupo. Akamchukulia maelezo, akachukua na maelezo yangu, majirani mashahidi wapo, wakamaliza, akaondoka. Alipoondoka kesho yake ananiambia mtaenda mahakamani Jumanne. Kesho mtaenda mahakamani kwa Ijumaa. Nampigia simu ananiambia mimi nilisahau, nilijua leo. Kwanza wewe ndio unaniamsha sasa hivi. Kaambia sawa. Kesho kwa hiyo Jumatatu, akasema yeye Jumatatu mtaenda. Basi sasa nikamwambia kama issue iko mahakamani, muamruni basi aje anifungulie.
Wakati huo bado yani hajakufungulia.
Hajanifungulia muda wote. Anakaidi tu. Muamruni basi aje nani, akasema basi hamna shida. Tajitahidi. Basi nikakaa tena. Siku ya pili nikamwambia sasa inakuwaje mahakamani Jumatatu sasa? Nampigia simu anasema bana nilijisahau. Yaani ndo kauli yake.
Mara umeniamsha, umenisahau, sijui nini, mtaenda kesho. Basi nikamwambia sasa naona muda unazidi kwenda, tufanyeje ili mimi niweze kwa? Akasema kwanza hiyo issue nenda serikali za mitaa tena. Nikarudi tena serikali, sichoki, nikaenda tena Kinyerezi. Nilipofika kule mwenyekiti nasi anajua hiyo issue ya kule. Nikamwambia bwana, siku ya kwanza mlikuja mkanipa barua hapa nikaenda kule. Sasa hivi naomba tena mnipe barua mimi nikavunjiwe vile, nikavunja ule mlango nichukue na ni vitu vyangu. Basi mwenye nilimkuta nani mtendaji. Akanambia na akampigia simu yule baba, yani hataki kuja kwa hiari. Akamdanganya, oh kuna mgeni wako hapa katoka mbali, naomba uje. Chonde chonde uje. Utakuja saa ngapi? Akasema nitakuja saa 8. Yule nani akanambia basi usikae hapa. Mimi nikasema hata sitoka kwa sababu hata nikikaa unaweza asije. Kwa hiyo nienda, akija mtanipigia simu. Basi mimi nikatoka. Baadaye kidogo ananipigia simu yule mtendaji. Njoo dada amekuja. Nafika pale namkuta mke wake. Yeye hajaje. Akaniambia twende tukafungue. Nikamwambia sasa leo hata mkienda kufungua sina tena imani ya kukaa pale. Mimi nilikuwa nataka nivichukue hivyo vitu, niviweke hata nje muda wote, nikipata hela nije nivitoe pale nivipeleke napojua mimi. Kama nitakuwa nimeshapata tena hela nikapange sehemu nyingine. Basi mtendaji akasema hatuwezi kuvitoa leo kwa sababu huna usafiri, kwanza huna pa kupeleka, sio sheria. Hebu nenda kajipange. Nikamwambia basi sawa. Kuna na shehe moja anaitwa aliguswa na ile jambo pamoja na marafiki zake na ndugu zake wa kutokea Zanzibar. Najua nikisema hivyo huyo mtu hakupenda atajwe, lakini ni mtu ambaye ni mkubwa. Basi aliguswa, akaniita siku moja, nikaa nimeenda nikiwa bado sijafunguliwa mlango. Nikafika pale Sheikh Makame wameniambia watanisaidia kunipatia hela ya nyumba. Basi kesho yake nilivyorudi wakanipa ile hela ya nyumba.
Walikupa shilingi ngapi?
Sheikh Karama siku ya kwanza nilivyofika pale alinipa 50,000. Akaniambia nikatafute sehemu ya kulala leo nzuri, nilale, kesho yake niende. Alafu anamwekea booking huyo ambaye alikuwa anakuja kwa ajili ya issue hiyo, aliguswa. Basi akawa amekuja huyo mtu tukaonana naye. Wakawa wamenipatia, waliniambia watanipa kodi ya mwaka. Sasa baada ya kukuta tena na matatizo zaidi ya hapo na changamoto za ulezi wa watoto wangu, nyumba yenyewe ya kupanga, maisha ndo haya ya stress. Kwa wakawa wameguswa na mimi, wakanipa, wakasema basi hatuta, kwa sababu walikuwa wameniahidi kodi ya mwaka. Wakawa wamesema basi tutakupa kodi ya miezi 6, alafu fanye mpango pale utoke kwenye wa kufungulia huo mlango. Kwa sababu nilisindikizwa na huyo baadhi ya jirani yangu mmoja. Kwa akaniambia basi tutafanya juu chini kwa sababu polisi alishasema hii issue ni ya serikali za mitaa ya kuvunja. Kwa hiyo tukaongea na serikali za mitaa, nadhani haina nguvu sana kwamba mimi nilifuata sheria tu. Kwa sababu vile vitu vilivyomo mule ndani vya kwangu. Kwa hiyo naweza nikabomoa kwa sababu kama kesi ipo. Basi wale wakasema basi mkibomoa mtatujulisha. Basi wamekuja wamempa dereva, kuna nyumba ambayo nilikuwa tayari nilikuwa nishapata. Kwa hiyo ndio maana nikaenda serikali za mitaa za Kinyerezi kwamba tayari nikalipie, nimeshalipiwa nyumba, nina nini hame. Kutoka pale akaniambia umepata gari? Nikamwambia gari nilikuwa sijapata siku hiyo. Baada ya kutoka kule kwa Sheikh Karama, yani kama siku 5 hivi nasumbuana naye kuja kufungua wafungue. Basi siku hiyo akaniambia kesho yake ukipata hiyo hela ya kuhamia, kwa sababu walinipa 600,000 ya kulipia miezi 6, wakanipa na 100,000 kwa ajili ya usafiri. Pia na ile 100,000 ibidi niitumie kwa sababu nilikaa wiki nzima. Tena maisha ya kula hiyo hiyo, usafiri wa kwenda serikali za mitaa kila siku, kuja haji, yani usumbufu wa kila design. Basi mimi nikawa nimerudi. Nilivyorudi pale serikali za mitaa wakaniambia kesho yake watanitafutia nani, yani ukitafuta gari unataka kuhama ndo apigiwe simu ile dada. Basi nikatoka pale nikaenda nyumbani. Kesho yake mdogo wangu wadogo zangu walijichanga changa huko nao hawana kitu, wakajichanga changa kama mpata hela usafiri. Nikawapigia simu kule, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikamwambia nimeshapata gari. Mtendaji akanijibu ongea na nani? Na mwenyekiti. Ngoja nimpigie mwenyewe. Kapigiwa mwenyewe kagoma tena. Siwezi kufungua kwa sababu hela hajanipa. Akaambiwa wewe kesi siko kule na jana ulikubali.
Wakawa kama wanarumbana. Sasa mtendaji akasema ongea kwanza na mwenyekiti. Ofisi kwa shafungwa, niongee naye kwa simu. Na vocha yenyewe kwa sina, kwa hiyo nikawa naomba zile simu za wale wa magari wale ambao walitaka kwenda kunibebea. Nikawapigia tena mwenyekiti.
Ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni Jumamosi. Basi kawapigia simu mwenyekiti, naye akasema, yani tulivyoongea nimemueleza, naye ananiambia kwani jana hiyo kesi kwanza mtendaji ndo anaijua, jana mliongea naye. Kwa hiyo mpigie tena huyo huyo mtendaji. Sasa nikaona kama kuna kitu anafanya. Basi mimi nilitoka pale nikaja kwa mjumbe. Sasa mjumbe siku hata tukio nani aliona. Mjumbe yule wa kwanza nilikuwa namwambia aliniandikisha naye akawa amekufa. Alikufa mimi nikiwa safarini. Kwa hiyo akapo mjumbe msaidizi. Mjumbe msaidizi huyo nikawa anaijua hiyo issue, hata siku nani mapolisi waliokuja kuangalia tukio alikuwepo. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu nikamwambia naomba hii kesho tuifanye hiyo issue ya kuvunja. Akaniambia basi haina shida. Kesho yake ilikuwa Jumapili. Alienda kanisani asubuhi, baadaye akawa amekuja. Kafika pale akakuta mimi sasa akaniambia anakuja sasa hivi. Mimi nikaenda kutafuta fundi. Anakuja pale anakuta mimi nishafanya nini? Nimeshaenda kuchukua fundi. Naye hakutaka kunisubiri akaondoka. Alikuwa naye na mambo yake. Alivyoondoka lakini issue anaijua. Nilipofika pale na wafundi sasa nikasema vunjeni tu, kwani nini? Taarifa si wameshazipata. Basi mimi nikavunja, nikachukua vitu vyangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Akina Sheikh Karama walipokuwa wamenilipia, nikawa nimepapata, nikawa nimesha nani hama sasa.
Sawa, kupitia changamoto hizo zote ambazo umezipitia, labda baba mwenye nyumba alishawahi kukutamkia jambo lolote la kimahusiano kwa kutaka kimapenzi?
Hapana, ila kwa huko nyuma kidogo baada ya kuwa nani alishawahi kuja kwangu.
Kuja kwako kivipi?
Yaani alikuja akaingia hadi ndani. Mimi hapana, hakunipa taarifa.
Alikupa taarifa?
Alikuja tu nikahisi kama mtu anafungua mlango anataka kuingia ndani. Nilikuwa kitandani, nilikuwa najiandaa nikaoge. Maana chumbani kwangu kuna choo kule kule. Sasa nataka nikaoge, nishavua blouse. Sasa nikasikia kama mtu anakuja. Nikaa nasikilizia. Maana naona mtu anatembea anakuja chumbani. Sasa nikachukua lile shuka ambalo nilikuwa nimejifunika nikajitupia, nilikuwa najiandaa niende kazini. Namuona anapiga pazia la chumbani anaingia. Nikamwambia wewe vipi? Kafika kasimama. Kwani nini? Nikamwambia mbona unakuja ndani au uongei ufanye nini, hauna taarifa yoyote, unaingia mpaka chumbani. Saizi ungenikuta uchi. Sasa kwa sababu bahati nzuri nilifunika lile shuka kwa mbele hivi, kwa huku nyuma mgongoni hakuwa hajaniona. Nikamwambia sio vizuri. Akasema sijaja kuangalia wewe, nimekuja kuangalia nyumba zangu.
Ndio nyumba zake ndio umeingia mpaka chumbani.
Mpaka chumbani kwangu aliingia. Baada ya hapo akaondoka. Sijawahi kuona amenitamkia au sijui kama alikuwa anahisi mimi anaweza akaniingia kwa vyovyote vile. Sikujua ilikuwa sababu ni nini ya kumleta. Alivyoongea vile alitoka nje akaondoka.
Sawa, turudi nyuma kidogo kwenye historia ya mume wako. Mume wako alifariki bila, yani alifariki kwenye ajali akiwa kazini. Pale sehemu ya kazi, msiba na nini ilikuwaje? Hawakusupport kwa chochote kile?
Msiba baada ya pale walisema kampuni itasaidia kusafirisha maiti. Ilisafirisha. Baada ya hapo kesi ikawa iko mahakamani. Kesi iliendeshwa kama miezi 7 mwaka. Mimi nikiwa sasa ni mjamzito, kwa sababu mume wangu alifariki mimi nikiwa mjamzito miezi 5. Kwa hiyo sikuweza tena kukaa Dar es Salaam kwa sababu mimi na wale watoto ni wadogo na hata yule mkubwa alikuwa yuko darasa la 4, kwa hiyo siwezi kufanya kumwacha. Kwa hiyo ikabidi nisafiri. Nikaenda kwa wazazi wangu Arusha. Kwa ile kesi ilivyokuwa inaendelea sikuwa nafahamu, lakini baada ya kujifungua alinipigia simu aliyokuwa anaenda mahakamani, alikuwa ni ndugu wa mume wangu. Ni ndugu yao kama binamu yake. Akanipigia simu akaniambia ile kesi itabidi sasa uje kwa sababu mwenyewe ushapata nafuu. Kesi kwisha haishi. Basi nikarudi na katokangu hivyo vitoto vyangu viwili, alikuwa mwanangu ana miezi 3 huyo mchanga baada ya kujifungua. Nimerudi nikawa naenda Kisutu pale. Nimezunguka mpaka ile kesi ikafanya nini ikaisha. Nikaambiwa nifuatilie mirathi. Basi mirathi nimezunguka sana. Nimezunguka mno kupita unavyofikiria. Kila siku njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, mwisho wa siku mpaka nikachoka. Zaidi ya miaka 2.
Sasa mpaka yani sasa nakosa kwa sababu kesi ilienda muda mrefu. Kwanza nimepoteza muda, nilikuwa nakienda kuisikiliza kesi ya marehemu mume wangu muda mrefu. Sifanyi kazi, nikawa napikaga tu vichapati ndio nakula na watoto. Kwa hiyo siku nikienda mahakamani chapati siwezi kupika hivyo. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi. Baada ya kuwa sasa tayari kesi iko kule, nikijua nikipewa kile kihela kidogo nitafanya mtaji, nitafanya na vitu vingine. Labda kama ni kisehemu naweza nikanunua nikaanza kukaa na watoto wangu. Lakini nilifuatilia sana. Kuna dada nilikuwa namfahamu pale kazini kwao, ndo akawa ananielekeza fanya hivi fanya hivi, hata nilivyokuwa msibani. Lakini nilivyorudi sikuona anaonyesha ushirikiano tena, kwa sababu kama ile kampuni walikuwa wanamjua na yeye angenibeba zaidi. Lakini pale nilipofika ikawa njoo kesho ndio kesho, onana na huyu onana na huyu. Nikionana naye wananiambia ongea na huyu ongea na huyu. Mwisho wa siku nikawa naambiwa sasa tumeshakupigia mahesabu, kwa hiyo muda wowote tutakuita. Nikahangaika, hamna cha maana. Basi kuna baba mmoja ni mwanasheria. Nilikuwa sasa baada ya hapo ibidi nifanye kazi sasa.
Kazi gani ambayo ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya kazi ya katara. Huyu mama alikuwa anapika chakula. Kwa hiyo siku ambayo anakiwa na oda ananiita angalau nikaongeza kipato kidogo, huku mimi naendelea na chapati zangu. Alikuwa ni jirani yangu. Basi mume wake ni mwanasheria, ndo akaniambia, akawa ameguswa na lile tatizo, akaniambia nitakusaidia, niletee dokumenti zako zote. Kwa hiyo nikawa nimempa zile dokumenti, akaniambia atakuwa anaenda kule. Sasa mimi nikawa nimepumzika. Nikamwambia basi wasikilize, maana ananiambia njoo Juma kesho, nikija kesho hayupo, mara katoka, mara njoo siku fulani, nikienda na kule ni mbali. Nauli natumia zaidi ya shilingi 4,000 mpaka 3,000 saa zingine, na vile vichanga mgongoni, kwa sababu ile mimi watoto wangu wa mwisho walifatana sana. Kwa hiyo wale watoto walikuwa nikitoka ibidi nitoke nao wote. Sasa nikawa naona ni gharama, hata juisi mtoto anaweza akataka, kwa hiyo ile inakuwa ni ndogo. Mwisho wa siku alivyonisaidia yule nikasema alhamdulillah, bora anisaidie yule ili mimi niendelee kufanya nini? Kufanya kazi. Basi siku hiyo akaniambia wamemwambia asubiri hii kesi yako, inaonekana kuna kitu kule, inabidi tuwapeleke mahakamani, ndio alivyoniambia. Kaambia basi, ila sasa ndo ikaingia ile corona ya mwaka jana. Akaniambia subiri corona iishe. Sasa ilivyoisha corona, siku moja nikawapigia simu kule, namba zao ninazo. Kampigia yule mtu akaniambia pale yeye alishatoka kwenye ile ofisi ambayo nilikuwa namfuataga, ndo mkurugenzi, meneja huyo, ndo nilikuwa namfuataga. Akaniambia ashatoka, akanipa namba ya mtu mwingine niwasiliane naye kwamba ndo yuko pale ofisini. Basi siku hiyo nikampigia simu akaniambia uje wiki ijayo. Kweli hiyo wiki ijayo mimi sijaenda, nikiwaza kwamba ndo haya, mimi ndo baba ndo mama, nitakiwa siku nikienda huko niue siku nzima na hela niwe nayo. Na mimi nikawa nakimbizana nipate hela ya kodi, nipate hela ya kuwatumia watoto wangu shule hivyo. Yaani kana kwa hiyo sikurudi tena kwa sababu usumbufu niliuona nikahisi ni ule ule wa mwanzo, mahakamani hamna, yani ndio hivyo.
Kitu gani ambacho unakimisi sana kwa marehemu mume wako?
Na mimi si vitu vingi tena sana, sababu yule ni mume wangu. Tulikuwa hata kama tuna maisha magumu, lakini hayafiki kama yanayoishi sasa hivi. Sababu sasa hivi kila kitu ni mimi. Mtoto ameumwa, nitapigiwa simu, mwanao anaumwa, nirushe hela. Kodi kama hii, tulikuwa sisi tunaweza, mimi naweza nikapata 200 na yeye akapata 500. Kwa hiyo tukawa tukichanganya inaenda. Lakini sasa hivi ina changamoto kubwa. Sipendi kuongelea sana maana nashindwa kujikaza. Kweli. Acha.
Pole sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia.
Inshallah, amina.
Pole sana Isa. Sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni dada Hidaya na yuko maeneo ya Kinyerezi ambaye amepitia changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto ni kufiwa na mume wake ambaye alikuwa kwenye kampuni ya uendeshaji wa mabasi ya mwendo kasi, lakini mpaka sasa hakuweza kupata mirathi yake. Changamoto ya pili ambayo amekutana nayo ni sehemu ambayo alikuwa amekaa, ama alikuwa amepanga, baba mwenye nyumba yake amekuwa akimnyanyasa, lakini amekuwa akienda kwenye sehemu mbalimbali za kisheria kwa maana ya serikali za mitaa, lakini pia mapolisi, lakini imekuwa hapati muafaka zaidi. Watu wengi wanapitia changamoto nyingi, hususan sisi ambao tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Dada Hidaya na watoto wanne ambao mmoja ana miaka 10 na ngapi sasa?
14, yuko form 1 sasa hivi.
Yuko na wewe ndio unasomesha?
Ndio.
Yeah, ana watoto wanne, yeye ndio baba, yeye ndio mama, anajishughulisha na biashara za kawaida sana. Wewe ni Mtanzania ambaye unaona haya yanayoendelea kwa Mtanzania mwenzetu, mwanadada ambaye anajituma kwa hali na mali kuhakikisha familia inakula, inavaa, inaishi katika hali ya furaha, lakini amekuwa akipitia vikwazo vingi sana. Wewe kama Mtanzania, kwanza una kipi ambacho unaweza kumwambia dada yetu Hidaya, lakini una kipi ambacho unaweza kushauri sehemu mbalimbali za kisheria ama sehemu mbalimbali za makampuni mbalimbali kuweza kutenda haki kwa wale ambao wanastahili haki? Mimi jina langu ni K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu. Ilikuwa ni Mbengo TV, tulipiga story nyingi sana na dada Hidaya. Wewe umeguswa kwa namna gani kupitia huu mkasa ambao umemkuta dada yetu Hidaya?